Unaweza kudhani ni maigizo, lakini ndio uhalisia wa kilichotokea wilayani Mpanda mkoani Katavi. Edward Futakamba ambaye alikuwa ni bwana harusi alitarajiwa kufunga ndoa siku ya Julai 26, 2024. Bwana huyu amefunga harusi bila ya uwepo wa biharusi. Tulishazoea katika jamii zetu za Kiafrika, inapokuwa ni harusi unakuwa ni mwanaume na mwanamke, yaani bwana harusi pamoja na biharusi. Huyu bwana siku ya harusi yake ambaye alikuwa yeye peke yake alionekana ni mwenye furaha sana, hali ambayo kwa watu wengine isingekuwa kawaida. Ndoa hii iliingia dosari siku tatu kabla ya siku ya harusi, baada ya bibi harusi mtarajiwa na familia yake kwenda kanisani kuzuia kufungwa kwa ndoa hiyo. Kamati ya harusi imesema familia ya bibi harusi baada ya kuzuia ndoa hiyo kufanyika haikuweza kutoa sababu za msingi isipokuwa walidai kuwa katika sherehe ya kumwaga bibi harusi mtarajiwa, yaani send off, bwana harusi huyo alionekana kuchangamka sana, huku sababu nyingine wakidai kuwa ni kutomaliza mahari ya shilingi 200,000 kati ya ile waliokubaliana. Jumla mahari walikuwa wamekubaliana ni shilingi 1,200,000. Hivyo kama imebakia 200,000 inamaanisha kuwa bwana Futakamba alikuwa amelipa shilingi 1,000,000. Tazama video hii na usikilize mwenyewe akizungumzia juu ya hiki ambacho kimetokea.
Kupata na kukosa yote ni sehemu ya maisha. Na cha msingi sana, ikiwa kama mtu unaweza kusherehekea na kufurahia ukiwa umepata, basi ni vizuri pia hata ukikosa pia usherehekee na kufurahia, kwa sababu mpango wa Mungu yeye ndo anayejua. Kwa hiyo hauwezi ukafurahia tu ambapo umejaliwa na Mungu umepata, umekosa ukahudhunika. Unapokosa pia tujifundishe pia, unapokuwa umekosa pia umshukuru Mungu. Kwa hiyo ndicho kitu nilichokifanya hivi, nimemshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ninachomshukuru ni Mungu kanifikisha siku hii ya leo, nimeweza kusherekea sherehe hii na mwanangu pamoja na jumuiya yote iliyojumuika pamoja na mimi. Na sherehe imeshereheshwa kama jinsi mlivyoona, sijaona mapungufu yoyote, watu wamekula, wamekunywa, kila mtu kwa kweli amefurahi. Sina mengi ya kusema.
Kama alikuwa hataki ndoa, ni bora angesema kwa watu kuliko watu wanaandaa gharama, wanatoa mali zao, wanachapisha kadi, alafu mwisho wa siku anakuja kuambia kwamba oh, mimi mpaka mtake mimi. Ndoa inapangwa kwa mwanaume au kwa mwanamke, na kama alijua ni hivi, bora angewaambia watu kuliko watu kaka watu kachangisha watu kazini kwake. Unaona, mpaka dakika hii kaka watu alifikia hatua mbaya. Je, angejinyonga mpaka watu tungechukuliaje?
Tulijaribu kuwatafuta, kuongea nao ili angalau ili swala liende kama jinsi ilivyokuwa, ikashindikana. Sasa tukaona kwamba haiwezekani watu wametoa michango yao alafu wao wamekatisha hili swala, na hatujajua shida kwao hasa ni nini, lakini sisi tulikuwa tuko tayari na mahari tumelipa kila kitu. Nafikiri ilikuwa imebaki kama 200,000 katika hiyo mahari, na nafikiri hadi send off walifanya tarehe 19 wao walifanya send off ya hii sherehe. Sababu si ambao tuliambiwa kama kamati, walisema kwamba kwanza bwana harusi alikuja amechangamka kwenye send off. Baada ya kuonekana kwamba amechangamka, na wakasema kwamba kuna 200,000 haijamaliziwa ya mahali. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzika, tukajaribu kuwafuata ikashindikana. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo imebidi tuamue tu tufanyie sisi sherehe yetu kwa ndugu yetu, tufanye ili iishe namna hiyo.